Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Pigeni picha gari. Yeah, finally tumekutana na mchungaji Mashimo. Mchungaji, habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa. Nimekuona hapa leo hii kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ni dhumuni gani ambalo limeweza kufanya ukaja hapa?
Nilikuja kwa ajili ya kumuona, kusikiliza shauri la mtoto wa Mungu Wema Sepetu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nilikuja leo sababu pia jana tulikuwa tuna maombi Jumapili tarehe 23, tulikuwa na mkesha wa maombi kumwambia Wema ili kuhakikisha Mungu leo anaziba zile anamtoa kwamba Wema hafutiwi dhamana. Kwa hiyo nilikuja kwa sababu hiyo leo kudhibitisha, maana pia usiku tumekesha tukifanya maombi na asubuhi leo saa 11 pia pale stendi ya Mbezi na abiria wote tukaungana kwa pamoja kumwombea Wema Sepetu, na kweli tumemwombea na Mungu amejibu, na nikaja kudhibitisha, sababu Mungu haja kuniacha. Sababu jana nilitukanwa, juzi nimetukanwa, wiki iliyopita nilitukanwa sana nilivyotangaza maombi ya kumwambia Wema kumtoa gerezani na kuzuia kuto kufutiwa dhamana. Kwa hiyo nimekuja pia kudhibitisha na nimethibitisha na nimeona kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amethibitisha maombi yangu ya kwamba yeye ni Jehova na mimi ni mchungaji ambaye ni mtumishi wake.
Ndio. Na kuhusiana na Wema Sepetu, ni mara ngapi ambapo umeweza kuja kumtembelea Wema Sepetu akiwa yuko mahabusu?
Unajua Wema ni mtu wa watu.
Ndio.
Umeelewa? Wema ni mtu wa watu. Wema ni mtumishi wa Mungu. Ukiangalia hata roho yake, hata moyo wake, ana moyo mweupe.
Ndio.
Umeelewa? Wala hana shida. Ila tu kuna watu ambao wanasababisha shida kwa sababu ya nini? Ya chuki binafsi, umeelewa? Ya ubinafsi, ya unafiki, umeelewa? Lakini Wema wa Tanzania wote wanamwombea na wengi wanamtembelea. Mimi namtembelea.
Kipindi ambacho tunakumbuka wiki iliyoisha aliweza kupewa adhabu ya kukaa siku 7 ndani, ndio leo hii hapa akaja kusikilizwa na mahakama.
Nimehudhuria mahakamani magerezani siku mbili, Jumamosi na Jumapili.
Ndio. Ndio, na nilisikia pia kwamba uliweza kufanya maombi kanisani kwako kwa ajili ya Wema Sepetu. Hiyo imekaje?
Nilifanya mkesha Jumapili jana usiku kucha tunamwombea Wema Mungu asimame. Ilikuwa ni mkesha wa maombi wa kumlilia Wema Sepetu mbele za Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaijua thamani ya Wema Sepetu aliyoibeba, na ndio maana niko naye bega kwa bega katika maombi. Kwa hiyo ndio maana tulikesha, na baada ya ukesha pia asubuhi saa 10:30 tukawa stendi pale Mbezi, umeelewa? Nikawaambia pia abiria kwamba hebu tumwombee mtumishi wa Mungu Wema Sepetu ili atoke wapi? Atoke. Haya ni maombi ya saa 10:30. Abiria na abiria anavyoomba. Zaidi ya watu 500 wanamwambia Wema stendi, 500 hawa, zaidi ya 500. Wamependa. Sikiza maombi hayo. Hii saa 10:30 alfajiri. Hawa ni abiria zaidi ya 500 wanamwambia Wema Sepetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na baada ya maombi nikaja hapa Samia. Kacha niendelea kuomba timu yangu ya maombi, nikaja hapa kudhibitisha. Ya, kwa hiyo Mungu anajibu.
Kabisa. Na nilikuwa napenda kufahamu pia kwenye masuala ya Mungu, Hii swala ambalo linamhusu Wema Sepetu kuhusu kusambaa kwa video zake zile ambazo zinasemekana kwamba hazina maadili ya Kitanzania. Kwa upande wa pili kwenye masuala ya Mungu, masuala ya imani, hii imekaaje kwenu?
Unajua swala la imani ni kwamba Wema ameshatengeneza na Mungu wake. Biblia inasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kale. Kwa hiyo siwezi nikakumbuka mambo ya nyuma. Umeelewa? Sababu ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jambo la msingi bila kusema kwamba ninaomba Watanzania wote mjue Wema ni mtoto wa Mungu, amejaa Roho Mtakatifu, amejaa neema ya Mungu. Tuendelee kumwombea, tusaidie katika maombi, kwa sababu tayari Wema mwangalie tu wenyewe yuko imara,
Na una kipi cha kumwambia Wema Sepetu endapo atapata bahati ya kusikia au kutazama video hii hapa?
Wala sio kupata bahati kusikia. Wema tu ni kwamba binafsi anajua kwamba yeye ameshasafishwa na Kristo, ya kwamba Mungu ndiye anayemlinda, anayemtetea. Hakuna mwanadamu anayemtetea Wema, anayemtetea ni Mungu. Ndio Mungu anayeamua yote anayopita, anayapita katika majaribu yote, Mungu anampa nguvu za kushinda. Ndio maana hatetereki Wema, sababu amejaa nguvu, ni super woman. Kwa jambo la msingi tu wanawake wengine wote wajifunze kwa Wema, kwa majasiri kama simba.
Ya, sawa sawa, nakubali. Lakini pia ni kipi ambacho unaweza kuambia Watanzania leo hii hapa mahakamani wategemee baada ya maombi ambayo wewe umeweza kuyafanya kwa Wema Sepetu?
Wategemee ushindi tu.
Ndio.
Ushindi tu.
Na kingine cha mwisho cha kumalizia, kuna masuala ambayo mengi sana sasa hivi yanasambaa mitandaoni kuhusu watu ambao wanakuwa wanaishi na wanawake zao au wanaume zao ambao hawajafunga nao ndoa. Hili swala kimungu, labda ukimalizia kuwekea solution walisemeaje?
Wale wanaoishi na mabinti na waume za watu bila kufunga ndoa,
Ndio.
hao ni jehanamu tu. Qur'ani tukufu inasema hivi, inazuia kukaa unyumba, inakataza maisha uhara. Qur'ani hiyo inazuia. Sasa wewe kama ni Islamki lakini unaishi kinyumba, wewe huna mbingu ya kwenda. Umeelewa? Na kama ni Mkristo unaishi bila kufunga ndoa, hapo mbingu hakuna. Kwa hiyo hawa watu wote wanaoishi wameishi miaka 5, miaka 10, miaka 30 hamjafunga ndoa, hawa wote hata wakifa leo mbinguni hawaendi, sababu ni wazinzi na ni waasherati, hawana mbingu ya kwenda. Nami niwashauri tu, ndoa sio gharama. Ndoa ni maelewano tu, mahali wakipatana mahali wanalipa, sio ngumu.
Kweli kweli.
Leo mwanaume unatoa shilingi 200,000 ukamnunulia mwanamke simu, unatoa milioni, unahonga gari, unahonga kiwanja. Kwa nini sasa hiyo pesa usigeuze kama mahali mkafunga ndoa mkaishi?
Kweli.
Lakini pia mjue kwamba shetani yupo kazini.
Kweli kabisa.
Shetani hataji wafuasi. Kwa hiyo yote ambaye hajafunga ndoa anaishi kiuhawala. Unajua ndoa zote ni sawa, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, iwe ya ndoa ambayo imezinishwa, hiyo ndiyo ndoa. Kwa hiyo yoyote anaishi kihawala, huyu hana mbingu ya kwenda.
Sasa mchungaji, mimi nakushukuru kwa muda wako, Mungu akubariki sana.
Asante sana, mbarikiwe sana na Mungu awainue sana.
Sasa. Sasa.
Wewe umeshaoa?
Hapana, bado.
Sasa unangoja nini?
Bado umri kidogo nini?
Kana maana anaitwa nani?
Anaitwa Dani.
Nani?
Dani D.
Wewe Dani umeshaoa?
Unajua maana nani nini? Unajua tafasiri yake nini? Mungu ndiye
hakimu wangu. Tafasiri ya jina la Dani, ukiacha la Belteshaza aliyopewa na Nebukadneza, ambayo tafasiri yake ni Mungu wa nani?
Ndio.
Wa Beni Adha. Sasa Danieli nabii, sasa pale hujaoa unafanyaje? Unavua tu akiwa mabinti sawa tungu wao sio? Mtubu hizo ni dhambi. Unatoa nani?
Stefano.
Unaona sasa.
Yeah.
Unajua maana Stefano?
Hapana.
Nitafuta nikwambie.
Hamna shida mchungaji, hamna shida.
Lakini umeokoke. Haya, mbarikiwe.
Sawa sawa ndugu yangu. Sawa, tunashukuru sana.
Asante.
Pigeni picha gari.
Jamani, asanteni, tunawashukuru kwa kuja.
Siri za watu
Yes.
nzuri.
Nitaongea nao.
Huyo hayupo tayari.
Hamjatosheka tu jamani.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.